Kwa nini umeamua kunileta huku?
Haya ndo maisha yangu halisi. Nimeamua kukuleta huku. Huwa mara nyingi sipendagi kwenda sehemu za starehe. Si unaona hapa tumekaa, kuna mwembe, tunapigwa na upepo mzuri na kabaridi fulani kakali hivi eh? Okay, niambie.
Unajua muziki wako unanivutia sana, hasa ninapokuona unapopiga hilo gitaa, na ndio maana mimi napenda sana live band, nafuatilia sana, na ndio maana nilivyokuona wewe na enjoy nasikiliza, nikaamua kukutafuta mpaka nimekuja kukupata hapa, na ili tu niweze kuwa karibu na wewe na kuendelea kuenjoy muziki wako.
Karibu katika dunia yangu. Najua wewe utakuwa ni mmoja kati ya mashabiki wanaopenda nyuzi za gitaa langu.
Yeah, namaanisha.
Hii ni dunia yangu. Karibu katika dunia yetu, ujumuike nasi tunaopenda mziki. Mziki ni tiba, mziki ni furaha, mziki ni amani.
Asante, mimi nimefurahi na nimeshakaribia. Usinichoke, maana kwa sababu hiyo ndio moja ya starehe yangu kubwa ambayo inanifanya na enjoy zaidi na sahau kila kitu. Kwa hiyo naomba univumilie.
Okay, asante.
Kaka, vipi ndugu yangu? Mbona kichwa chini, umekuja umefula, unaeleweki? Toka juzi tunapiga story, urespond chochote, wewe umekaa kimya tu, kichwa chini. Nini shida kaka?
Nyinyi ndio ndugu zangu wa shida na raha, na katika kila gumu linalolifika lazima niwaeleze. Mdogo wako dada yako hataki tena kujiunga na jeshi, na ndio ilikuwa ndoto yake kubwa sana.
Unamaanisha nini kusema kwamba amekataa kujiunga na jeshi?
Zile ndoto zake zote hataki tena kwenda jeshini.
Ebo, hataki tena? Unamaanisha nini? Ina maana mapambano yote ya mzee na ndoto zake alizokuwa anazungumza kila wakati, hataki, amegaili, hataki tena.
Amegairi kabisa. Baba mkwe amepambana kadri ya uwezo wake, amempatia nafasi, lakini hataki tena kwenda jeshini.
Hivi nitumie kauli gani kiwepesi ambayo unaweza ukanielewa?
Siwezi kukupa nafasi na naomba usiniwaze. Mimi sikupendi, sikutaki, siwezi kuwa na wewe. Ni mara ngapi nikwambie?
Naelewa kwamba nakusumbua. Hata mimi mwenyewe sipendi kukusumbua. Napenda uwe na amani, sipendi mtu yeyote akukwaze.
Sina nafasi kwenye moyo wangu kwa ajili yako. Kwenye moyo wangu nina nafasi ya mtu mmoja tu.
Okay, naelewa kwamba una mtu na najua kama unapendwa sana. Lakini hata mimi nakupenda. Hebu jaribu kunikubalia basi na mimi uweze kunipa nafasi ndani ya moyo wako ili uone, upime uzito wa mapenzi yake yeye na mimi. Alafu baadaye ukishakuja kupata jibu, it's okay, ni muda sahihi itakuwa kufanya maamuzi.
Siwezi kuwa na wewe. Sikupendi, sikutaki, sikuhitaji.
Nakuelewa, lakini tambua mimi ni mfano wa samaki na wewe ni maji. Bila wewe siwezi kuishi. Tambua nimezama kwenye dimbwi la mapenzi. Nimezama kwenye moyo wako moja kwa moja. Ndio maana nashindwa kujizuia.
Hebu naomba unitolee ngonjera zako mie. Hicho kina cha maji, si samaki, sikupendi, siwezi kuwa na wewe.
Naona sasa uvumilivu mimi mwenyewe umenishinda. Kwa sababu mimi kama binadamu pia nachoka, lakini uchovu wangu haumaanishi kwamba nimeshindwa kupambania kile kitu ambacho nakipenda. Hebu niangalie sasa mimi nikikaa moto, nikisimama moto, nikiongea moto, yani kila kitu ni moto, ni pua pua pua, yani maisha yangu yote yamekuwa ni pua. Ni kwa sababu yako. Unataka niache chuo?
Yaani hivyo vyote wewe unajipa pressure wewe tu, kwa sababu mimi tayari nishakwambia sikupendi, sikutaki, sina nafasi kwa ajili yako. Naomba uniache, eh?
Hiyo michezo kaka. Hapo kuna namna. Kashaanza atakuwa kashaanza mambo yake. Kuna kitu ambacho kinaendelea kati hapo. Penda kwamba ni ukweli kabisa. Tusipoangalia mambo yatakuwa maovu. Shauri lenu.
Au utakuwa ameanza uhusiano.
Wewe makini sana.
Itakuwa kweli. Manake simuelewi. Tunakaa tunapanga mambo alafu anakuja kuvurugika. Itakuwa kweli kaanza mambo ya uhusiano huyu.
Sasa
Ni kweli kaka, ila mimi nahisi kuna namna. Kwa maana ninavyojua ni ndoto zake, na mara nyingi tukizungumza naye ndio jambo huwa ambalo anazungumza mara kwa mara kwamba amalize masomo aweze kwenda kujiunga na jeshi. Sasa unavyoniambia kwamba kakataa, mimi nahisi kuna namna. Lakini sidhani kama anaweza akachanganya uhusiano na kusoma kwa wakati huu.
Itabidi nianze kumfuatilia kwa makini sana, manake inaniuma roho.
Sawa.
Hiyo michezo hiyo.
Yaani imefikia hatua mimi wazazi wangu siwasikilizi kwa lolote. Yaani wananiongelesha mimi Yaani nathubutu mpaka dadangu mimi namuita jina lako. Huoni kama umeshaniharibu kiakili tayari? Yaani hapo pote bado hujaona tu kwamba mimi nina mapenzi ya dhati kwako.
Yaani wewe si utakosea majina yangu, si utakosea nini? Mimi siwezi nikakuelewa. Eh? Wewe ni mwanaume gani usioelewa? Mbona unakuwa kama mjinga mpumbavu usiokuwa na akili, eh?
Sawa, ukiniambia mimi sina akili, it's okay, nakubali sina akili kwa sababu ninakusumbua. Lakini wewe unaelewa mimi usumbufu wangu unatokana na nini?
Yaani mtu umesoma mpaka sasa hivi uko chuo, lakini kitu kidogo tu unashindwa kuelewa. Mimi nishakwambia sikupendi, sikutaki. Naomba unielewe.
Lakini hata kama unampenda zaidi kwamba huwezi kumwacha, basi nipe nafasi na mimi niko tayari kushare kwa sababu nakupenda.
Hivyo una wazimu wewe? Unajielewa kweli? Hivi unajisikia kwanza unachokiongea? Eti kushare. Mimi siwezi kushare.
Ah, sawa basi yaishe. Yaishe. Hebu niambie basi mimi nifanye nini ili unikubalie?
Mimi sikuhitaji, sina nafasi kwa ajili yako. Mimi na mtu wangu nampenda naye ananipenda, eh? Sihitaji kumpoteza kwa sababu yako wewe.
Okay, hebu basi usimwongelee huyo mtu wako wakati mimi naongea na wewe. Wewe unajua jinsi gani unavyomuongelea huyo, mimi jinsi gani naumia.
Hivi wewe unataka siku moja nije nikuitie mwizi?
Wow. Utanitia mwizi sio? Nitafurahi sana. Nitafurahi kwa sababu naamini nitakuwa nimekufa kwenye mikono ya mtu ambaye nampenda. Yaani kama ni wewe ndio utakayenitia mwizi, naamini wewe ndio utakuwa umesababisha kifo changu. Kwa sababu hata hii hali ambayo naipitia kwa sasa ni kama kifo tu. Yaani mimi kukatisha, yaani mimi nikisema eti nisiwe na mahusiano na wewe au usinikubalie ni sawa na kifo. Yaani sioni thamani ya kuishi bila wewe. Yaani sioni kabisa.
Kwa hiyo naomba tu ufuate maisha yako. Mimi sikutaki, sikupendi na naomba usinisumbue, usinipigie pigie simu.
Hapana, hapana, usikate simu. Nisikilize, nisikilize. Biba. Biba. Ina maana ndo hataki unisikiliza kwa lolote.
Bwana Heri.
Naam baba.
Unanisikia ninachotaka kukwambia?
Naam baba.
Yule mdogo wako nimehangaika, nimehonga, nimefanya kila idara ili yeye apate kazi. Na kutuma maagizo hayo ukamwambie aniletee CV zake zote, aniletee pasipoti zake tatu. Maisha magumu, kazi ni ngumu. Umenisikia?
Nimekusikia baba, nimekusikia.
Usifanye dharau, ni kitu muhimu sana hiyo. Kazi ni ngumu, watu wanatafuta kazi hawapati. Sasa nimekwambia wewe umwambie mdogo wako. Umenisikia?
Nimekusikia mzee wangu, na nikifika nitampa msisitizo ya hivyo vitu vyote ambavyo umeviagiza mzee wangu.
Sawa, sasa inabidi ufanye hivyo haraka sana, nataka jibu nilipate.
Sawa mzee wangu, na mimi nitalifanyia wepesi hilo jambo, nitafika nitamueleza.
Na wewe shughuli unaoifanya mimi siipendi. Wewe unafanya kazi gani?
Kazi yangu ile ya udalali baba.
Kazi ya udalali sio kazi. Kazi ya udalali kuna siku unapata, kuna siku hupati. Unaweza ukawa mwezi mzima hujauza. Ina maana mtakula nini? Unamtesa mwanangu.
Alafu baba,
Lakini baba nini? Sitaki kazi ya udalali, sio kazi. Tafuta kazi ya maana.
Ufanye, sio kazi ya udalali, unamtesea mwanangu. Tafuta kazi ya maana, ufanye kazi, maisha yenu yaende vizuri. Sasa wewe uko tu katika kazi za udalali, kazi za udalali. Leo kuna siku unapata, kuna siku unakosa, unaweza ukawa mwezi mzima hupati pesa, unakaa tu. Kazi gani hiyo? Tafuta kazi na kuingizia mapato yako ya maisha.
Nimekusikia mzee wangu, alafu baba, nitatekeleza yale yote unaniambia.
Sawa, nimefurahi.
Ndio maana mimi siku zingine, siku za weekend kama hivi, huwa sipendi kubaki hapa nyumbani. Eh? Ni bora niende baa huko nikakae na marafiki zangu. Tukikaa hapa nyumbani ni ulokole ulokole, kanisani kanisani. Kwani si uende wewe, ukienda sinatosha?
Jamani mama, ni kanisani tu maneno yote unaongea hivi? Ni kanisani tu au kuna mengine?
Wewe unaona kila siku mambo hayo hayo, twende kanisani, twende. Mimi huwa sipendi kubaki nyumbani sababu hiyo. Kwani tuzungumzie mambo hayo hayo? Mimi ndio maana natamani kuondoka tu hapa sasa hivi bwana.
Jamani, basi basi. Ah no, sasa unaenda wapi mpenzi wangu bwana? Usikasirike basi.
Bwana nikakae tu na marafiki zangu.
Basi. Samehe mimi, rudi, usiondoke. Kaa, usiondoke. Sitazungumza tena.
Kwa nini imekuwa hivi bwana?
Basi.
Eh?
Utaongea hayo unayotaka
Kuna mambo mengi ya kuzungumza kuhusu familia yetu.
Kweli. Ila ni kwa faida yako. Kwani shida ni nini? Kwani upendi tuongozane twende wote kanisa? Ambavyo napenda.
Umekuwa ukinikwaza sana na hilo jambo bwana.
Nisamee mume wangu, nisamee.
Eh? Kwa nini kila wakati jambo moja naongea? Mimi siendi huko sehemu unapotaka niende, wewe nenda.
Basi nimekuelewa.
Wewe umekuwa ukiyazungumza hayo hayo kila siku bwana.
Basi nisamee, basi nisamee babangu, nisamee. Umenisamee?
Tuzungumze kuhusu mapenzi yetu, mahusiano yetu, eh? Jumapili kama hivi, mahitaji yote umechukua ya ndani.
Bado.
Sasa unachukua vitu vya msingi unaanza kuzungumza kanisani, ulokole.
Basi nimekuelewa babangu.
Msingi vya kuzungumza, tunatakiwa kuzungumzia kuhusu familia yetu. Hatuna mtoto mpaka leo. Huoni vitu vingi vya kuzungumza?
Huyo mtoto tutampataje na hutaki kwenda kanisani kama hivi?
Kwa nini kila wakati jambo moja naongea?
Si nimekwambia basi, nitakuwa naenda mwenyewe. Basi nisamee mimi. Nisamee mimi, sitarudia tena.
Mambo gani unaleta bwana?
Yaishe basi. Makasirika.
Unanikwaza bwana.
Basi na wewe. Shika basi.
Haya bwana. Ndio mambo ya kuzungumza. Kuna mahaba kama hivyo tunapeana mahaba bwana. Yangu.
Malaika, ninakupenda malaika. Malaika, ninakupenda malaika. Nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina wewe, ningekuoa malaika. Nashindwa na mali sina wewe, ningekuoa malaika. Kolo korola, kolo korola, I say kolo korola, I say kolo korola. Nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina wewe, ningekuoa malaika. Nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina ningekuoa malaika.
Wow, yani nimefurahi sana.
Kweli?
Yani kila ninapokutana na wewe lazima unifurahishe. Unifanya nasahau kila kitu, yani shida zote nasahau.
Basi nashukuru sana, asante kwa support yako.
Hongera kwa hilo.
Asante sana.
Unajua nini? Natamani siku moja au nitafurahi sana hiyo siku ikifika. Siku ikifika utimize ndoto zako. Yaani uje kuwa mtu msanii mkubwa kabisa, nitafurahi sana.
Hiyo siku ambayo nitatimiza ndoto zangu, nitapiga magoti na kumshukuru sana Mungu wangu.
Usijali. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi na itafika. Amini hivyo.
Kweli?
Kweli tuko pamoja.
Nitashukuru sana hiyo siku. Nitashukuru sana yani.
Usiwaze bwana.
Okay. Ngoja nikupe kitu kingine. Ili penzi unalonipa mama, Minahisi nitakuwa kichaa, kama si leo basi kesho. Ngoja mpenzi nikupeleke kwa mama, kwa mwingine katustaki uende, kwa mwingine katustaki uende. Eh, baby mama nipe tena, ukininyima mimi mwenzako baby mama nipe tena. So baby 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 mwa kisi mwa ah, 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 ah.